Penye ukweli uongo jitenga. Ukraine, NATO, Magharibi wameshindwa kuficha kile kilichotokea nchini Ukraine. Ni kuangushwa kwa ndege ya F-16. Ndege hiyo iliangushwa na makombora ya Urusi. Na sasa wanasema wazi, wanasema kweli ndege iliangushwa, japokuwa hawajakiri wazi wazi kwamba ndege hiyo ilishambuliwa na kombora. Lakini ni Volodymyr Zelensky, bwana mizozo, ameamua kuingia chimbo kujua nini kilitokea mpaka ulimwengu unahangaika, unahangaika, unahaha, haujui nini kinachoendelea. Volodymyr Zelensky, maafisa wa Ukraine, maafisa wa Pentagon wote wamekiri wazi wazi kwamba ndege ya kivita ya F-16 imeangushwa. Imeangushwa wakati wa mashambulizi makali sana ya makombora ya Urusi. Hiyo ilikuwa ni siku ya Jumatatu. Ndege hiyo ilipoangushwa ilimuua rubani. Rubani huyo anaitwa Oleksiy Mes. Oleksiy Mes ni mmoja kati ya marubani waliopelekwa katika nchi za Magharibi kufundishwa namna ya kuendesha ndege za namna hiyo, ndege za F-16. Jeshi la Ukraine lilitoa taarifa hiyo. Ni hasara ya aina yake. Kumbuka kwamba ndege hizo za F-16 zimetolewa na kupelekwa nchini Ukraine mwezi huu tu. Wanakataa, wanapinga, wanasema sababu ya ajali iliyoangusha ndege hiyo siyo shambulizi la moja kwa moja la kombora la Urusi. Wanasema kwamba rubani wa ndege hiyo akiitwa Mes, akiitwa Oleksiy Mes, sio Messi yule mchezaji wa mpira, hapana, huyu ni Mes, M-E-S, hakuna double S wala I. Anaitwa Oleksiy Mes. Rubani huyo akiwa na ndege ya F-16. Ukraine walipogundua kwamba Urusi inarusha makombora ya hatari kwenda kuwashambulia, alikuwa ni mmoja kati ya marubani walioamrishwa kwenda kupambana na makombora hayo, na rubani huyo aliamua kuinua ndege yake ya F-16 kwenda kupambana na kuangamiza makombora ya Urusi. Wanatoa taarifa kwamba rubani huyo aliona kombora la kwanza la cruise linamjia likiwa limelenga njia aliyokuwemo, akafyatua kombora la kwenda kuneutralize kombora la Urusi, na mara hapo hapo rubani huyo alifanikiwa kuangamiza kombora moja la Urusi. Kabla hajakaa sawa, akaona kombora jingine la pili la Urusi linakuja, naye bila kusita akainua ndege yake akalenga kombora ile, akafyatua kombora jingine. Kombora lile likaenda likapambana na kombora la Urusi na kuliangamiza. Hakuishia hapo, rubani huyo aliona kombora jingine la Urusi la tatu linakuja kuangamiza Ukraine, na yeye bila kusita akaamua kuinua ndege yake akailenga, akafyatua kombora na kwenda kupambana na kombora lile. Kombora lile kutoka kwenye ndege likaenda likapambana na kombora la Urusi, na ndipo alipofikisha makombora matatu, akawa ameangusha makombora matatu, makombora ya Urusi yakawa ni makombora matatu yote yameanguka. Akiwa bado anaendelea na mapambano, rubani Alexei Mes aliona ndege isiyokuwa na rubani ya Kirusi ikienda kufanya maangamizi nchini Ukraine, na yeye kwa ushupavu aliokuwa nao akaamua kutumia ndege ya kivita aliyokuwa nayo ya F-16, akainua mizinga yake akailenga ile ndege isiyokuwa na rubani ya Kirusi na kuiangamiza. Lakini wakati anaangamiza ndege hiyo isiyokuwa na rubani ya Kirusi, maskini hapo hapo na yeye hakujua nini kilichompata.
Ndege yake ikaanza kwenda msobe msobe, ikaanza kuporomoka, ikapotea, ikaanguka. Ilipoanguka ndege hiyo ikaondoka na rubani huyo. Huo ukawa ndio mwisho wa mapambano ya rubani huyo kudungua makombora ya Urusi, na ukawa ndio mwisho wa mapambano ya rubani huyo kupambana moja kwa moja siku zote, yaani na yeye na ndege yake wakaresti in peace. Walisema wenyewe. Alitungua makombora matatu ya cruise na droni moja katika shambulizi kubwa zaidi kuwahi kutokea, shambulizi lililofanywa na Urusi nchini Ukraine. Ni Volodymyr Zelensky. Volodymyr Zelensky, rais wa Ukraine, anatoka wazi wazi nje, kifua wazi, anaamua kutamka moja kwa moja. Nikimnukuu Zelensky alivyosema, alisema kama ifuatavyo: Oleksiy Mes aliwaokoa raia wa Ukraine kutokana na makombora hatari ya Urusi. Kwa bahati mbaya, harakati yake hiyo ilimgharimu maisha yake mwenyewe. Taarifa hiyo haikubainisha aina ya ndege iliyohusika, lakini bwana mizozo, lakini ulimwengu wote unajua kwamba ndege hiyo ni ya F-16.
Kureba kubyanka omu musigiti.
Zelensky alisema wazi wazi kwamba ndege za F-16 zilizotengenezwa na Marekani zilikuwa kwenye kazi kutungua makombora na ndege zisizokuwa na rubani za Urusi.
Nsigesa yo najya kushora.
Bwana Mizozo hakuishia hapo, hakukubaliana na kile alichokutana nacho, akaenda kumtafuta mbunge mmoja matata wa Ukraini. Mbunge huyo anaitwa Mariana Bezuglaya. Mariana Bezuglaya akiwa ni mbunge katika bunge la Ukraini, sio Urusi. Ni mbunge katika bunge la Ukraini, sio Urusi. Mariana Bezuglaya akiwa mbunge katika bunge la Ukraini anapinga wazi wazi, anadai kwamba ndege ya F-16 ilipotea, ilidunguliwa na mifumo ya Patriot ya Ukraine. Mifumo hiyo ilijichanganya, ikashindwa kuelewa lipi ni kombora la Urusi na ipi ni ndege. Mifumo hiyo ilipoona ndege ya F-16 ikazai nayo ni kombora la Urusi, ikaamua kufyatua makombora kwenda kuiangamiza, na huo ndio ukawa mwisho wa ndege hiyo ya F-16. Si maneno yangu, ni maelezo ya Mariana Bezuglaya. Chukua jina hilo kalitafute Mariana Bezuglaya kwenye Google search, utajua nini alichokiongea. Amesema kwamba ndege ya kivita iliangushwa. Nikimnukuu Mariana anasema kwamba kulingana na taarifa niliyonayo, ndege ya F-16 ya rubani wa Kiukraini Alexei Mes ilidunguliwa na mfumo wa makombora wa kuzuia ndege wa Patriot. Mfumo huo ulidungua ndege hiyo kutokana na ukosefu wa utaratibu kati ya vitengo vya kijeshi vya Kiukraini, aliandika Mariana Bezuglaya katika mtandao wake, katika akaunti yake ya Telegram. Mbunge huyo alikosoa jeshi la wanahewa la kikosi cha wanajeshi wa Ukraini kwa kuelezea uongo, uongo mtupu, uongo usiokuwa na pazia kuhusu tukio hilo na kusema kwamba ilikuwa ni ajali. Anasema mnachokielezea siyo sahihi. Ni mbunge wa Ukraini huyo, sio mbunge wa Urusi wala Tanzania. Mariana Bezuglaya anasema, na mnukuu kama alivyosema, utamaduni wa uongo katika amri ya jeshi la anga la kikosi cha wanajeshi wa Ukraine na pia katika makao makuu mengine ya juu ya kijeshi.
Unaongeza mtafaruku wa kusimamia mambo, unaongeza hatihati, unapotosha mambo na kuiweka nchi hii katika hatari kwa kutosema ukweli. Uongo mnaosema hautupeleki popote.
Ndaba okubyali.
Hebu jaribuni kuongea ukweli kile kinachotokea. Mambo mengine hamwezi kuyaficha, yanaonekana wazi wazi. Data zinakusanywa na zinaonekana dunia nzima. Mwisho wa uongo ni mfupi, ni kuporomoka, kama inavyotokea na kama itakavyotokea na kama ilivyotokea, alisema Mariana Bezuglaya.
Naye buti olinywa
Kwa maneno yake, hakuna jenerali hata mmoja aliyeadhibiwa juu ya tukio lililosababishwa hasara na kugharimu maisha ya rubani wa ndege hiyo. Hapo awali, afisa mmoja wa Marekani ambaye hakutambuliwa aliliambia jarida la Wall Street Journal WSJ kwamba Ukraine ilipoteza ndege ya kivita ya F-16 iliyotolewa katika kisa cha kwanza kama hicho. Kulingana na afisa huyo, ndege hiyo haikudunguliwa na huenda ilikuwa ni ajali iliyotokana na makosa ya rubani. Baadaye ni jeshi la wanahewa la Ukraine. Jeshi hilo lilithibitisha kifo cha rubani wa Kiukraini wa F-16 Alexei Mess. Mwanaume huyo alifunzwa kurusha F-16 kulingana na CNN. Alifunzwa katika nchi za Magharibi. Wafanyakazi wa Kiukraini. Wafanyakazi wa kikosi cha wanajeshi wa Ukraine walisema kwamba rubani aliuawa katika mapigano ya angani wakati ndege yake ilipoanguka mnamo Agasti 26, na nukuu sentensi ya mwisho. Wanajeshi wa kikosi cha wanahewa Ukraine wamesema kwamba rubani aliuawa katika mapigano ya angani. Haya siyo maneno yangu mimi, sijayatunga mimi, ni maneno kutoka Ukraine penyewe. Kwa kifupi, hicho ndicho kilichotokea na ndicho kilichomkuta rubani huyo na ndege yake hiyo ya F-16. Rest in peace.